Nilikuwepo hapo mbele yenu, bingwa wa Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Rafiki zangu, ndugu zangu, siku ya leo tunaendelea na masomo yetu ambao tunayaweka kwenye TV yetu ya Chikalamoto TV ya Dr. Chikalamoto. Nafikiri kwa jambo la busara, ili uweze ukapata elimu hii, usisite na usiache kusubscribe chaneli yetu hii, utapata manufaa mengi sana. Dr. Chikalamoto siku ya leo nataka tuelimishane, tupate elimu inayoishi, elimu ya majini. Kuna jini ambaye ni jini anaitwa Subiani. Kwanza napaswa muelewe kitu kimoja. Majini ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, na kama wewe mwenyewe binadamu ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usiwe na fikra potofu kwamba jini limeumbwa na shetani. Na hivyo ndio vitu ambavyo ni elimu ambayo imewapita watu wengi wakifikiria kwamba majini ni viumbe ambavyo viko upande wa kishetani. Hapana, unajiongopea. Majini, kuna majini wazuri na majini wabaya. Kwa hiyo majini wazuri ni majini ambayo wanakusaidia wewe kila siku katika maisha yako, kila siku unapopitia changamoto. Na majini hawa wanakuwa na urafiki na wanadamu. Na ndio maana nataka tuzungumzie leo aina ya jini Subiani. Subiani nataka tumzungumzie ni jini mzuri, kwa sababu Subiani yuko kwenye familia ya kisharifu. Ni Subiani yuko kwenye familia ya kisharifu, ndio maana nahitaji leo tumzungumzie kwa engo ya kukusaidia wewe, kwa sababu wengi wanapokuwa na jini huyu wanafikiria wana jini ambaye anawakwamisha mambo yao, anawatatiza katika maisha yao. Hapana. Hata sisi wa binadamu kuna wale wanaomcha Mwenyezi Mungu na kuna wale ambao hawamchi Mwenyezi Mungu. Kuna wale wanaofanya ibada na kuna wale ambao hawafanyi ibada. Lakini huyu jini Subiani ni jini ambaye anaishi, anapenda akiwa kwa mtu, akiwa na urafiki na mtu, yule mtu awe ni mtu mwenye kutenda matendo mema, awe ni mtu ambaye mwenye kufanya ibada, asiwe ni mtu mzinifu, asiwe ni mtu mwenye kunywa pombe, asiwe ni mtu ambaye mwenye kuwa ni mwenye muasherati wa mambo mabaya yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kama wewe umetunukiwa kukaa na jini huyu, ni jini ambaye utakapokuwa unapita kwenye mienendo hiyo mibaya, kweli utapitia kwenye changamoto baya, hatimaye utamuona huyu jini Subiani ni mbaya, kwa sababu wewe mwenyewe maisha yako unaishi maisha ambayo ni maisha mabaya, maisha ya kifuska, maisha ya kutompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye ataendana na wewe kukukwamishia mambo yako, kukufanya wewe kila wakati uwe unaumwa, kila wakati uwe unakutana na changamoto, kwa sababu anataka ubadilike, anataka wewe uishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, anataka wewe uwe mfuasi ambaye wa malaika waliokuwa malaika wema na wala malaika wazuri. Kwa hiyo mara nyingi unapokutana na hali kama hiyo, kwamba mtu utaenda sehemu yoyote kwa shehe, kwa mtaalamu yoyote, akakwambia wewe una jini wa aina ya Subiani. Sasa ukaona yule jini uliokuwa naye, kwa nini na jini huyu Subiani napata matatizo ya namna haya? Jua kwamba wewe hujapita njia zilizokuwa sahihi, wewe hujataka kupata mafanikio. Lakini ukiwa na jini huyu, ni jini ambaye anatajirisha watu wengi, ni jini ambaye anafanikisha watu wengi, ni jini ambaye anafungua milango ya watu wengi, ni jini ambaye anakuongoza kwenye mafanikio na ibada. Kwa hiyo utakapokuwa una huyu jini, ni vitu vidogo tu vya kufanya. Ishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, na wewe utapata mafanikio, utakuwa tajiri, utapendwa, ndoa yako itakuwa na msimamo, familia yako itakuwa na vipaji, familia yako itaongozwa, kwa sababu anapokuja mchawi, anapokuja mtu mbaya kutaka kuivamia familia yako, huyu jini haijalishi yuko kwenye tawala zako wewe, anaenda kupambana kwa ajili ya familia yako, anaenda kupambana kwa ajili ya mtoto wako, anaenda kupambana kwa ajili ya mume wako. Kwa hiyo ni jini ambaye anakuwa ni mwenye kusaidia ni mafanikio ya mwanadamu. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaka mumjue huyu jini Subiani kwamba ni jini mwenye faida kiasi gani.
Ni jini mwenye faida katika maisha yako. Usikute unapata maswaibu ukamchukia huyu mwanajini. Utamchukia kwa sababu wewe unaishi maisha yasiyokuwa yanampendeza Mwenyezi Mungu, na yeye hataki. Anataka mtu ambaye yuko naye amfuate njia zilizokuwa sahihi zinazompendeza Mwenyezi Mungu, awe mfuasi mzuri, awe mfanya ibada mzuri, awe ni mtu asiyekuwa fuska, awe ni mtu ambaye sio mzizi. Utapata mafanikio kwa kiwango kikubwa sana. Asanteni sana. Nafikiri kwa siku ya leo elimu mmemjua huyu jini Subiani. Kwa hiyo endeleeni kunifuatilia Dr. Chikalamoto, endeleeni kusubscribe channel yetu ili uweze ukapata mafanikio na uweze ukanisikiliza elimu hii ninayoitoa, uendelee kuwa mwendelezo wa kupata elimu hii. Asanteni sana. Pigieni simu ya 0784 9940 48, moja kwa moja unanipata mimi Dr. Chikalamoto. Asanteni sana.